Kugusa juu ya mambo ya msingi ya kuangalia kabla hujakopa. Mikopo sasa hivi imekuwa ni tatizo, ni kama janga sasa hivi. Familia nyingi zimekosana, zimevurugika wakati mwingine, na afya za watu wengi wakati mwingine hata zimekuwa zikizorota kwa ajili ya madeni. Mkopo ni sehemu ya mtaji. Ni sehemu ya mtaji. Na kusudi la mikopo ni kwamba ilijulikana kwamba ilikuwa sio rahisi mtu kufanya jambo kubwa kwa kutumia pesa kidogo kidogo. Kwa hiyo mara nyingi mkopo unapewa kiasi kikubwa cha fedha, unafanya kitu kikubwa, alafu wewe unarejesha kidogo kidogo. Lakini kuna mambo ambayo watu wamekuwa hawaangalii wanavyoenda kuchukua mikopo. Na leo nitakushirikisha hayo mambo ya msingi. Jambo la kwanza la kuangalia ni kusudi la mkopo. Ili linakupa dira. Kwa nini? Linakupa sababu ya wewe kuchukua mkopo. Kwa nini unaenda kuchukua mkopo? Linapokuja wazo kwako la mkopo, lazima ukae chini utafakari. Ninachukua huu mkopo ili iweje? Ili nifanyie nini? Ili nifaidi nini? Hicho ni kitu cha muhimu sana. Maana usipojiuliza hivyo, mkopo unabadilika kuwa deni. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna mambo yako ushafanya, lakini ukichukua mkopo bila kuangalia hivyo vitu, linabadilika kukufilisi na linakuwa deni, na wakati kusudi lake sio hivyo. Kwa hiyo ukizungumzia kusudi, lazima uangalie. Kwa mfano kama ni biashara, lazima uone kwamba je, biashara yangu inahitaji mkopo? Biashara ambayo inahitaji mkopo ni ile biashara ambayo unakuta uhitaji ama wateja ni wengi kuliko uwezo wa wewe kuhudumia hao wateja. Biashara inahitaji mkopo ni ile ambayo unatoa huduma, lakini mazingira ya kutoa huduma hayaridhishi, na kinachokufanya yasiridhishe ni kiwa ni mtaji huna. Unaweza ukachukua mkopo kwa ajili ya kuboresha mazingira. Kwa hiyo lazima uangalie mambo ya msingi kama hayo. Kama ni mkopo wa ujenzi, lazima uhakikishe kwamba wakati mwingine iwe hata ni nyumba za biashara, sio nyumba za kuishi. Lakini lingine la muhimu ni vigezo na masharti. Lazima kabla hujaenda kuchukua mkopo uangalie vigezo na masharti. Lazima ufike kwenye taasisi husika, waulize mnakopesha kiasi gani, kuanzia kiasi gani, kwa vigezo vipi. Hili ni swali la msingi sana kuangalia. Watu wengi wamekuwa wakienda kuchukua mikopo au kufungua hata account kwenye taasisi ambazo hazifai kuwakopesha wao. Kuna taasisi ziko tofauti. Kuna mabenki wanakopesha vikundi na wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini kuna mabenki wanakopesha makampuni, kuna mabenki wanakopesha wafanyabiashara wakubwa tu. Lakini pia kuna mabenki ama taasisi za kifedha ambazo hazikopeshi watu ambao hawana dhamana za kudumu, kwa mfano viwanja, nyumba na vitu vingine. Sasa ni lazima ukae chini uangalie, je, kulingana na hali ulionayo upo kwenye kundi lipi? Ni taasisi ipi inakufaa wewe kwenda kukopa? Hayo ni mambo ya msingi sana kuangalia. Lakini swala lingine ni riba. Hili limekuwa tatizo. Watanzania wengi hatujui riba. Riba ni ile gharama ya mkopo. Mtu anapotoa mkopo ama taasisi inapotoa mkopo inafanya biashara. Faida yake ni ile riba ambayo wewe unailipa unavyoenda kuifanyia ule mkopo kazi. Kwa hiyo riba zimetofautiana. Riba zimetofautiana. Maana taasisi nyingi zinatoza riba kubwa ama ndogo kwa kuangalia vigezo vifuatavyo. Wengine wanaangalia gharama ya kupata mikopo. Hicho ni kikubwa sana. Kuna watu wanakopa pesa, wanaenda kukopesha. Lazima watakopesha kwa riba kubwa sana. Lakini pia wataangalia gharama za uendeshaji, gharama za ufuatiliaji wa mikopo. Kwa hiyo lazima tuangalie riba ni kiasi gani. Maana tusipoangalia riba, wakati mwingine tunajikuta mikopo inakuwa mizigo katika biashara zetu. Unakuta unachukua mkopo, riba ni kubwa kuliko faida ambayo wewe unaenda kuipata kupitia ule mkopo. Lakini pia lingine la kuangalia, je, una nidhamu ya kusimamia mikopo? Nidhamu ni kitu cha muhimu sana, hasa ukija kwenye swala la fedha. Fedha wakati mwingine ina nguvu Unaweza ukachukua pesa ya mkopo lakini ukaamini moyoni kabisa kwamba ni za kwako, kumbe hizo fedha zinatakiwa zirudi kwa wenyewe, tena ikiwa na riba juu. Kwa lazima uangalie, ujitathmini mwenyewe. Je, nikichukua huu mkopo nitapeleka kule ambapo nimepanga? Kwa hiyo unatakiwa ukichukua mkopo peleka kule ambapo umepanga kwenda kufanyia kazi. Kama ni kwenye biashara, iende kwenye biashara, isiende kwenye kulipa ada za watoto, isiende kwenye kujenga, isiende kwenye kununua mavazi, iende kwenye pale ambapo ulilenga ule mkopo kwenda. Nidhamu ni kitu cha muhimu sana kwa mkopaji. Na ndio maana unakuta watu wengi wafanyabiashara wakubwa wamekopa na wakafika mbali. Maana kwanza kukopa na yenyewe inakusaidia wakati mwingine kuwa na nidhamu ya fedha. Maana unakuwa unajua kabisa kwamba hizi fedha sio za kwangu. Kwa hiyo mikopo sio mbaya kama ambavyo watu wamekuwa wakiamini. Kibaya ni jinsi ambavyo tunatumia mikopo ile ambayo tunaikopa. Lakini pia lingine, lazima tuangalie na uzoefu, tuangalie na muda wa marejesho. Muda wa marejesho ni kitu cha muhimu sana kuona. Kuna watu wanakopa kwa mfano kwenye vikundi, kwenye SACCOS, kwenye taasisi zingine za kifedha, wanatakiwa kurejesha marejesho wakati mwingine ya kila wiki, marejesho ya kila mwezi. Kwa hiyo swala la kuangalia muda wa marejesho, mfumo wa marejesho ni la muhimu sana. Muda wa marejesho una maana sana hasa katika biashara. Kwa mfano, leo hii wewe ni mkulima, tuseme umechukua mkopo wa biashara. Ni lazima uende ukachukue kabisa ile mikopo ambayo inatolewa kwa ajili ya wakulima peke yake, ambayo mara nyingi mikopo yao inarejeshwa baada ya muda fulani, labda baada ya miezi 6 au baada ya miezi 3, baada ya mwaka mzima. Mzunguko wako wa biashara kama sio mkubwa, ni lazima ujue kama ni sio wa kila siku, lazima uchukue mkopo ambao unaweza ukarejesha kwa kila mwezi, sio kwa kila wiki. Lakini pia kama biashara yako ni ya mzunguko wa kila siku, ni vizuri kuchukua mikopo ambayo una uwezo wa kurejesha kila wiki. Kwa mfano, tuseme madereva bodaboda wanapata pesa kila siku. Wenyewe wanaweza wakachukua mikopo ile ya kurejesha kila wiki. Maana wakati mwingine wanapata kipato kidogo, lakini pia wanapata kila siku. Sasa wanavyolipa kila siku, wanakwepa mkusanyo wa pesa nyingi ambao ikiwa nyingi wanashindwa kurejesha kwa wakati na kuwa mzigo kwao. Mpenzi mtazamaji, kwa leo tutafikia hapo kwa kuangalia hivyo vigezo vya muhimu vya kuangalia. Masomo yetu yataendelea.